Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Muhasi Njali. Huyu hapa ni baba yangu mlezi ambaye anaitwa Lucas Ntiga. Mimi ni yatima. Nilizaliwa mwaka 1980 na huko. Maana watu mmepay attention, mnataka mjue 80 na ngapi. Kwa hiyo babangu hapa ni mlezi. Alikuwa ni rafiki wa marehemu baba yangu. Baba yangu amefariki mwaka 1991. Kwa hiyo nilikuwa simfahamu. Na mama yangu amefariki 1997 nikiwa shule ya msingi. Kwa sababu babangu nilikuwa nasikia kwa watu alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo nikaulizia kwa wanajeshi wenzake, nikampata mwanajeshi mmoja anafanyia kazi Zanzibar, akasema mimi baba yako nilikuwa namjua, lakini ana rafiki yake anaitwa Lucas Ntiga, kwa huyo ndio atakusaidia. Ukimkosa huyo, akanitajia jina lingine lakini mimi nimelisahau. Kwa hiyo nikatoka nyumbani, nikatoka shule siku hiyo nilikuwa kidato cha pili mwaka 2004. Nikaenda mpaka kikosi cha Mbagala, nikamuulizia kweli, nikamsubiri, nikahisi huyo Ntiga anaweza kaa pande la mtu. Nakuja namuona kama mnavyomuona nyinyi, ndio hivi hivi, hajawahi kuongezeka kilo. Kwa hiyo nikamsubiri pale, nikamuona, nikamuelezea, akanambia kweli mimi baba yako alikuwa rafiki yangu, na ukiangalia baba yangu na huyu alikuwa kama wanafanana hivi. Basi akanipokea, akanipa patikula za baba yangu zote, kila kitu. Nikaanza kuwatafuta ndugu zangu. Lakini baadaye akawa ananihudumia kila siku. Kwa mimi pale kambini wakawa wananijua kambi nzima kwamba mtoto wa nani? Wa Ntiga. Nikaa naenda pale, ananihudumia, ananipa hela matumizi. Kuna siku sasa ada ikawa imekata. Ilivokata ada nikaja pale kambini nikaa nalia, naambia baba mimi shule basi. Kwa sababu gani? Ada hamna. Nikawa nalia, nikamwambia mimi wajomba zangu wamesema hawawezi kusomesha mtoto wa kike. Babangu akakusanya wanajeshi wenzake, wakapitisha mchango, nikapewa hela mimi, nikaenda kulipa ada. Tunaelewana mpaka hapa? Ehe, nikaenda kulipa ada. Nilivyoenda kulipa ada nikamaliza form 4. Nikamwambia baba mimi nataka niwe mwanajeshi kama marehemu babangu. Nilipomaliza form 4, majibu akatoka, nikafaulu, nikatakiwa kwenda advance. Nikamwambia mimi sitaki kwenda advance, nataka niingie jeshi. Akaniambia mwanangu soma jeshi mimi nalijua. Sikumuelewa maana yake. Nikasoma, nikamaliza form 6, nikapata division 2. Nikaomba chuo kimoja tu ili nikose, ili babangu aniingize jeshi nitafute sababu. Kile chuo kimoja nikapata. Nikasema da, basi kila kitu Mungu ana maana yake. Mimi nikaenda University of Dodoma, nikasoma kufundisha watoto wenye matatizo ya kusikia. Nimemaliza kusoma pale nikapangiwa na ajira serikalini Mtwara Technic mwaka 2013. Nikaenda kule nikafundisha, nikamwambia baba usisahau mimi nilikwambia nataka kuwa mwanajeshi kama marehemu babangu. Akanambia sawa mwanangu. Kwa hiyo nilipoajiriwa kule nimekaa, nikamuuliza vipi baba, utaniingiza jeshi au unataka nichukue na masters? Akanambia mwaka huu nitakuingiza. Kwa 2014 mimi akaniingiza jeshi. Lakini kabla hajaniingiza jeshi hapo nyuma tulipitia changamoto nyingi. Kila siku akawa ananiambia mwanangu soma, usimwache elimu. Nilikuwa naambiaje? Usimwache elimu akaenda zake, kwa maana ndio uzima wako. Kwa kila siku alikuwa ananipa moyo niwe naendelea kufanya nini? Kusoma. Na akawa ananiambia Mungu ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa sababu Mungu ni baba yako atakusaidia. Kwa baba akawa anaendelea kunisaidia kila siku. Kwa nikaingia jeshi, akaniingiza yeye, nikarudi Dar es Salaam, nikaenda Kimbiji, baadaye nikaenda mafunzo ya awali, baadaye nikaenda kadeti. Nilipoenda kadeti nikamaliza, nikawa luteni. Nilipokuwa luteni nikamwambia baba mimi nataka unitoe Songea ulete Dar es Salaam. Akanihamisha kutoka Songea akanileta Dar es Salaam. Na hata siku ya harusi yangu yeye ndo alikuwa babangu mimi mzazi au babangu mlezi. Ina maana ukoo wetu wote wanajua huyu ni baba Rehema. Kwa huyu baba ana watoto wanne, wa kwanza ni Rehema, wa pili ni David, wa tatu ni Martha na wa nne ni Moses. Kwa mimi ndo mtoto mkubwa wa nani? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuwatia moyo watu, tusikate tamaa. Msaidie mtu hata kama hujui baadaye atakuwa nani, kwa sababu babangu huyu hakujua kwamba mimi leo naweza nikamsaidia au nikawa naye tangu miaka hiyo mpaka leo, kwa sababu watu wengi wakifanikiwa waga wanawasahau watu waliowasaidia.
Kwa usikate tamaa, hata kama ni binti. Mimi ndugu zangu walinidharau, walijua sitafika mbali, lakini leo hii mimi ndo na maamuzi. Mtafuteni kwanza Rehema, kwa sababu sasa hivi hapa ninavyoongea na nyinyi mimi ni captain wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo nilimwambia babangu, siku nikiwa captain nitakuja kwa Mungu wako wewe babangu, kuja kufanya nini? Kumshukuru kwa kukujalia wewe uhai na uzima. Na kila nilikuwa nikimwambia baba, naomba unisaidie kitu fulani, akaniambia mwanangu, kila utakachokitaka utafanikiwa, labda mimi baba yako niwe nimekufa. Mimi nikamwambia hautakufa mpaka mimi niwe nimefanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi akitaka kufa afe tu. Kwa hiyo ni hayo tu, kikubwa ni kuwatia moyo mabinti, wanaume, wanawake, msikate tamaa katika kusoma. Mungu atakusaidia. Mimi ndoto yangu tangu nikiwa mdogo nilikuwa nasema nataka niwe mwanajeshi kama babangu. Kwa hiyo simamia ndoto yako hiyo hiyo ulionayo, siku moja Mungu atakusaidia. Asanteni sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Kama alivyosema huyu binti, kweli baba yake nilikuwa nafanya naye kazi. Baba yake alikuwa anaitwa Ahadi Fadhili Mtega. Mzee Bweni upo? Ahadi, mtoto wa Ahadi Fadhili Mtega. Mkwawa upo? Kalinga upo? Mtoto wenu huyu. Mimi Bwana amenitumia tu kama fimbo kumfikisha hapa alipo. Nashukuru kwamba hata ameweza kutambua kwamba Mungu wa baba yangu ni mkuu kuliko. Asante sana, Mungu awabariki sana.